We yu mdogo wangu, yaani muda wote bado unatonga hicho kisamvu, mbona umekuwa mvivu mvivu hivi?
Amna dada, kuna kazi nilikuwa namalizia ndio maana nimechelewa.
Sawa, alafu habari zenu ninazo, wewe na wewe mwenzako Batuli.
He, habari gani tena hizo? Maana kwenye hiki kijiji cha Mpata Sote hata hawaishiwi maneno.
Mnatoka hapa mnajifanya mnaenda kisimani, kumbe mnaenda huko vichochoroni, mnaenda kufanya mambo yenu.
Mungu wangu we. Nani amekuambia maneno kama hayo? Eh? Kwanza, yani kwa huu urembo nilokuwa nao mimi, kuna mwanaume gani anaweza akatembea na mimi kwenye hiki kijiji? Tena mimi na yule rafiki yangu Batuli. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anatuzidi kwa urembo hapa kijijini. Yaani kidogo kwa mbali wewe hapa. Japo umri umeenda dada yangu.
Mtoto koma wewe. Umri umeenda kiasi gani? Hata 30 sijafika hapa. Kwa hiyo wewe unajiona mrembo na hivyo vitaataa vyako ulivyotufungia hapo. Bana, malizia haraka haraka hapo ukapike, njaa zinauma saizi.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Oh.
Kumbe kwenye hiki kijiji kuna watu wa mbea namna hivi.
Kivipi tena shoga yangu?
Kuna kidudu mtu kiswaswadu aliyekosa haya katoka hapa papa mpaka kwa dada yangu na kwenda kumwambia eti kwamba mimi naye hatujatulia, mapepe, sijui nini, tuna wanaume wengi. Yaani mpaka hata sielewi.
Ni nani huyo ambaye amekaa akachukua taarifa za uongo kumpelekea dada yako?
Shoga yangu, huwezi amini. Mpaka sasa hivi dada hata hajaniambia, maana alikuja tu amefula na hasira, yani kama kobra ambaye anataka kutema sumu.
Ungemwambia tu dada yako kuwa mimi na wewe ni warembo wa kijiji cha Mpata Sote na hakuna mwanaume yoyote atakayeweza kutumiliki sisi.
Sawa shoga yangu. Ehe, afu nimekumbuka. Hivi ulifanikiwa kuonana na wale wageni ambao tulikutana nao siku ile?
Hapana, sijakutana nao.
Unajua najiuliza sana, je, wataweza sheria za hapa kijijini kwetu?
Si wameamua kuja kuishi, inabidi waweze tu.
Ni kweli shoga yangu, kuchanjwa sehemu za siri ni lazima na kuvaa shanga ni lazima, yaani watake wasitake.
Ndiyo, maana hizo ndo mila na desturi ya kijiji chetu.
Aya shoga yangu, kwa heri.
Haya, sawa.
Mimi sina shida, mjomba ndo mwenye shida, japo Kicheko alileta barua bila kunishirikisha.
Kwani wakati Kicheko anafanya maandalizi ya kuandaa barua kuleta kwenye familia yako, hamkuwahi kukaa chini mkashauriana, mkaongea, mkakubaliana? Kwa sababu mimi nilihusishwa tu kama mshenga, na ndio maana nikaileta barua kwenye familia yako, nikafika nikamkabidhi mjomba wako. Basi.
He, kwani wewe ndo umeleta barua?
Ndiyo, mimi ndo nilileta barua.
Sasa kwa nini haujakaa chini na mimi tukazungumza ili nikuruhusu ulete barua nyumbani kwetu?
Mwana, ni kweli unachokisema, lakini mimi sikutakiwa kukaa chini na wewe kuongea chochote, ila wewe na mpwa wangu Kicheko ndio mlitakiwa mkae chini, muongee, mwelewane, mkubaliane. Hizo ndio mila za Kibantu, lakini sio mimi nikae chini na wewe tuongee.
Sawa, nimekuelewa. Alafu baada ya kuleta barua, hivi ulishakutana tena na mjomba?
Ah, hapana, sijafanikiwa kukutana naye. Unajua mwana, mpwa wangu, nikwambie kitu. Sisi ni Wabantu na mila za Kibantu, mimi kama mshenga ninapoleta barua kwenye familia yako nikaikabidhi kisha nikaondoka, sitakiwi tena kuja, ila tu familia yako ndio inatakiwa kunipa mimi taarifa kwamba nije nichukue majibu. Hiyo iko hivyo. Kwani baada ya mjomba wako kupokea barua, mlishawahi kukaa chini mkaongea kuhusiana na hiyo barua?
Ndiyo, tuliongea, japo mjomba alikuwa mkali mno mpaka nikakosa uhuru wa kumjibu chochote, maana alikuwa ananiuliza huku amenishikia panga.
Panga tena?
Ndiyo.
Ah, pole sana. Sasa nikushauri kitu mwana, Hem, jaribu kukaa chini na mjomba wako, mliongee hili swala mlimalize.
Kwa sasa mi siwezi kumwambia chochote, maana mimi ni samaki niliye katika kina kirefu cha bahari. Naogopa kufunua mdomo maji yakaingia. Kiukweli nimeshajikatia tamaa Yusra, namwache tu mjomba afanye chochote anachojisikia, sina budi.
Pole sana rafiki yangu, lakini sasa kwa nini mjomba wako akufanyie hivyo?
Mimi sijui chochote, ila hata Anko Kitimbu alishaniuliza swali kama hilo.
Na je, ulimjibu vipi?
Mi sijamjibu chochote, ila tu aliniambia nikue.
Basi ana maana kuwa ukue upate ujasiri wa kwenda kumuuliza mjomba wako kwa nini anakufanyia vituko vyote hivi, na ukizingatia umeshatolewa hadi barua, lakini yeye hataki. Maanake nini?
Sasa kibibi, naanzaje kumuuliza mjomba na ukali ule? Si atanipiga tu na kuishia kunizalilisha katika hichi kijiji.
Sasa utafanyeje rafiki yangu?
Kibibi, hacha mimi niende nyumbani, maana huu ndo muda wa kurudi mjomba kutoka shambani.
Basi sawa shoga yangu, sasa itakuwaje? Kuwa makini.
Sawa shoga yangu.
Kibibi, nimekusubiri kwa muda mrefu sana hapa ili twende mtoni. Nashangaa umenichelewesha, yaani mpaka unaboa.
Nisamehe shoga yangu Kidondola, mwenzio nilipitia kwenye ule mti mkubwa ili kuonana na mwana.
Mwana? Maongezi gani tena mlioongea?
Kuna jipya basi, ni yale yale masuala ya yeye na mjomba wake. Alikuwa anasema kuwa hatendewi haki. Kwa sasa anaonekana kukata tamaa. Kiukweli mimi nimemhurumia sana, maana inasikitisha.
Hivi kwa nini yule mjomba wake anamfanyia vile? Kwa nini asingemwacha akawa huru?
Hata mimi nilimuuliza hivyo, lakini akashindwa kunijibu.
Inasikitisha na kuumiza binti kama yule kuwa anachumbiwa na mjomba wake hataki. Sasa sijui malengo yake ni yapi. Kwani yule mjomba wake anataka nini? Maana zile sifa za ukali sijui kama zinasaidia.
Nadhani ni mambo binafsi na kutaka sifa tu kwenye hiki kijiji. Ila kiukweli yule rafiki yetu anapitia shida nyingi katika hiki kijiji. Kama laiti ningekuwa mimi, sidhani kama ningeweza.
Au ndo kama vile ulivyoniambia mjomba wake anamtaka kufanya naye mapenzi.
We Kidondola wewe. We! Yule mjomba gorila akitusikia tumekwisha. Mimi simo. Yaani wewe una hatari wewe. Si nilishakwambia kwenye hiki kijiji ukizungumza kitu kumsema mtu, yeye anaona huko alipo. Mbona unielewi? Kwanza tuondoke, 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 tuondoke. Yani shoga yangu wewe acha. Tutakuja tushtukie siku hii kijiji. Kwenye ule mto tunaotegemea kuchota maji, tunashukuru ushtukie siku umekauka.
Habari zenu?
Salama. Shikamoo anko.
Marhaba. Hamjambo?
Hatujambo.
Nimesikia kwenye hiki kijiji chetu cha Mpatasote kuna mabinti wageni wameingia hapa. Ni kweli?
Ndiyo.
Na vipi, mmepata bahati ya kuzungumza nao na kuwapa misimamo ya mila na desturi zetu kwenye hiki kijiji?
Kwa mimi hapana, sijajua kwa mwenzangu.
Kwa mimi hapana, maana sijafanikiwa kukutana nao tangia mara mwisho tulipokutana nao kule njiani.
Hivi anko, ina maana gani kwa wageni wanaoingia katika kijiji hichi kuchanjwa chale sehemu zao za siri na kuveshwa shanga kiunoni? Maana hata mimi nimefanyiwa, ila sijui faida yake.
Kibibi.
Abe mjomba.
Kwa nini hukumfahamisha mwenzi wako faida ya kile alichofanyiwa baada ya kuingia kwenye hiki kijiji?
Wewe ni mwenyeji hapa, ulitakiwa umwambie kila kitu ili asiishi kwa sintofahamu. Naenda kukujibu swali lako. Ujue sisi vijana wa sasa hivi tunashindwa kuzijua mila na desturi. Hatukufundishwa, sijui hatukuzikuta ama watu wa kutuambia, hatukuwapa masikio ili watuelekeze tuweze kujua. Mila na desturi zipo katika kila kabila. Ni njema kwa wanaozifata, ni mbaya kwa wasizozifata. Mila na desturi ziliongoza watu na maisha yao kabla ya mambo mengi kubadilika. Mila na desturi zilichagua viongozi. Mila na desturi zilifanya mambo mengi yaeleweke kwenye vijiji vyetu. Sasa basi, katika kijiji chetu mgeni yoyote kuingia akachanjwa sehemu za siri pamoja na kuvishwa shanga bila kujali jinsia yake, ni sehemu ya kinga kwa huyo mtu. Historia inasema wazee wetu walishindwa kukikinga kijiji pekee, wakaamua kila mmojawapo apate kinga ya namna hiyo, iwe mwanamke iwe mwanaume, atachanjwa sehemu za siri na atavishwa shanga. Hivyo basi, kwako binti, kama umebahatika kuchanjwa na kuvishwa shanga, tafadhali, hata ubanwe na kitu gani, hakikisha hiyo shanga usiivue, maana kuivua kwako ndo kukaribisha matatizo.
Kwambia usivue, navua, usivue.
Sawa, sitoivua.
Anko, mjomba ameondoka na hataki mtu afike hapa, kwa hiyo naomba uondoke.
Mimi nimemfuata mjomba wako. Kwa nini unanitahadharisha niondoke wakati kusudi langu lipo kwake yeye na haikuwa kwako peke yako?
Anko Kitimbu, mjomba amemkataza kila mtu kufika hapa, hivyo naiona hatari, nahofia atakudhalilisha.
Mwana, inanisikitisha sana kuona unakosa amani pindi anapokuja mtu yoyote hapa nyumbani kwenu. Nafahamu unaishi katika misimamo ya mjomba wako. Kama nilivyokuambia, kusudi langu ni kwake yeye mjomba wako. Hata kama ana ukali kwa kiasi gani, hatakiwi kuepukwa. Tatizo halikimbiwi, linakabiliwa. Nakumbuka siku kadhaa zilizopita uliwahi kuniambia unaomba mimi nije nionane na mjomba wako, nizungumze naye ili kuweza kukulainishia jambo lako la kuolewa litimie. Kwa hiyo hata kama amegombana na wengi, mimi kwangu haina maana.
Anko, nahisi kukata tamaa, maana hata huyo Kicheko mwenyewe sijamuona muda mrefu hapa.
Kwa nini sasa hujamuona huyo Kicheko kwa muda mrefu? Kuna shida gani?
Hata mimi nashindwa kuelewa.
Au ndo tuamini haji hapa kwa sababu ya ukali wa mjomba wako?
Bila shaka anko, nahisi hivyo, na ndio maana mimi nimejikatia tamaa kabisa.
Mwana, nikiendelea kukupa pole ni kama nakuchulia, ila hakuna namna. Nikwambie tu, pole yangu haiwezi kuondoa kitu chochote. Pole yangu haiwezi kuondoa maumivu yako. Pole yangu haiwezi kufuta kila unachopitia kwa sasa. Mimi nikuombe tu, endelea kuwa jasiri, endelea kuwa mtu mwenye kujiamini. Haya maisha wakati mwingine, kuna wakati mtu unatakiwa ujitoe mwenyewe. Usisubiri kufanyiwa, fanya wewe. Usisubiri kuambiwa, jiseme mwenyewe. Usisubiri kuambiwa wewe kuonekana ufai, jione mwenyewe.
Kusudi langu ni lile ambalo nimekuambia. Nilikuja hapa kwa kuonana na mjomba wako ili nimwambie kila kitu na leo tujue mbivu na mbichi kuhusu maisha yenu, lakini kwa bahati mbaya sijamkuta. Nikupe morali, endelea kujiamini, sisi wengine tupo nyuma yako. Naenda, ila mpe maagizo kuwa mimi nilifika hapa na ninahitaji kuzungumza naye. Mwambie kuwa nilifika, usihofie chochote.